Them down.
Itawashusha wote chini.
It will bring them down.
Itawashusha wote chini.
The gospel of the kingdom.
Injili hii ya ufalme.
I don't want to preach an altar.
Sitaki kuhubiri madhabahu.
I don't want to preach the name of the church.
Sitaki kuhubiri jina la kanisa.
But I have one powerful name that I want to preach about that name.
Lakini nina jina ambalo mapepo yanataka,
The name that is above every other name.
jina lililo juu ya majina yote.
The Bible says, the name of the Lord is a strong tower.
Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama.
The righteous run to and they are saved. I announce to you, under this anointing, the anointing of this world and the anointing of this name, your life will be saved.
Natangaza kwako upako huo, upako wa dunia na upako wa jina, maisha yako, familia yako itakuwa, biashara zako, watoto wako, huduma yako itakuwa,
Your family will be saved. Your business will be saved. Your children will be saved. Your ministry will be saved. You shall be saved.
utakuwa salama.
Look at somebody and tell somebody, I'll be saved, I'll be saved, I'll be saved.
Mwangalie mtu, mwambie nitakuwa salama, nitakuwa salama.
Confess with your mouth.
Kiri na neno,
Tell them, because of the name of the Lord, I shall be saved.
waambie kwa ajili ya jina nitakuwa salama.
It's not your righteousness. It's not because of your righteousness.
Sio kwa sababu ya haki yako,
It's because of what he did on the cross.
ni kwa sababu ya lile alilolifanya pale msalabani kwa sababu yako
Because of you, you shall be saved.
utakuwa salama.
Hallelujah.
Haleluya,
I say hallelujah.
haleluya.
I want some radical people here.
Nataka watu mashujaa hapa
I shall be saved.
aseme nitakuwa salama,
I don't care the problem in my marriage.
sijali shida katika ndoa, nitakuwa salama,
I shall be saved. I don't care the problem in the financial.
sijali shida za pesa, hata kama sina pesa, lakini nina Kristo.
I may not have money, but I have Christ. I may have no marriage, but I have Christ.
Labda sina ndoa, lakini nina Kristo.
I don't care.
Sijali.
Christ in me, the hope of glory, the hope of glory, the hope of glory.
Yesu ndani mwangu, tumaini, tumaini, tumaini la
Somebody shout yes, yes, yes.
ndio, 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 ndio. Yesu ndani mwangu, tumaini la utukufu.
In Christ, we shall overcome.
Ndani ya Kristo tutashinda.
I'm here to encourage you this afternoon.
Nipo hapa nikutie moyo mchana wa leo.
This is a long way journey.
Hii ni safari ndefu bado.
All over the world, the educated, they need him.
Duniani kote waliosoma wanamhitaji yeye, wanamkimbilia yeye.
They are running to him. The rich, they are following him.
Matajiri wanamfuata,
They command themselves under his feet.
wote wanajitiisha chini ya miguu yake.
The empty people, they are looking unto him.
Watu tupu wanamwangalia yeye.
The leaders of the world, they have no hope without him.
Viongozi wa dunia hawana matumaini bila yeye.
Hallelujah. You are not in a wrong place.
Hauko katika mahali,
You are in a better place
hauko mahali pabaya, uko mahali pazuri
in Christ.
ndani ya Kristo.
And I want to assure you, I'm not just preaching.
Na nataka nikukuhakikishie, sihubiri tu,
I'm depositing this information in your heart.
nazamisha ujumbe huu ndani ya moyo wako.
You have to know that it doesn't matter how long it has taken.
Unafaa ujue ya kwamba haijalishi ni muda gani umechukua, kuna njia ya kutorokea, kuna njia utoke hapo.
There is a way out. There is a way out. You came here looking for an answer.
Ulikuja hapa ukitafuta jawabu, kuna siku
There is a day the world will give you a solution of your question.
neno litakupatia jawabu ya maswali yako, itakupatia jibu.
It will give you an answer. Patience need to be developed inside you. Patience.
Subira inafaa ijijenge ndani mwako.
So that by patience,
So kwa sababu ya huo subira,
the promises of God
ahadi za Mungu zitatimia ndani ya maisha yako,
will be fulfilled in your life. In your life.
ndani ya maisha yako.
Point yourself in my life.
Hebu jinyoshe kidole useme ndani ya maisha yangu. Iko sawa.
You must know who you are
Lazima uelewe wewe ni nani na yule unayemwabudu.
and who you worship. Men and women of God, the God we serve is a God who provides all the needs of his people.
Wanaume na wanawake wa Mungu, Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anapeana mahitaji ya watu wake, lakini
But he values patience.
anadhamini sana hiyo subira yako, hiyo subira,
Patience.
Patience.
Subira.
To be patient.
Kuwa na subira.
He is working something in your life.
Anafanya jambo ndani ya maisha yako.
Enemies are everywhere.
Maadui wako kila mahali,
And God has allowed them to come on your way.
na Mungu ndiye amewaruhusu wakujie wewe.
Not because he hates you,
Si kwamba anakuchukia,
but because there is something God wants you to have.
lakini ni kwa sababu kuna kitu Mungu anataka wewe uwe nacho.
And therefore he allows the enemies to come against you.
Hivyo yeye huwaruhusu maadui waje kinyume nawe.
Through when you follow his teaching,
Unapofuatilia mafundisho yake,
you develop spiritual muscles
wewe basi utajijengea misuli ya kiroho
that will help you to handle the things that God wants you to handle.
ambayo itakuwezesha kukabiliana ama kuendesha vile vitu ambavyo Mungu anataka uviendeshe.
The assurity of his word to his son
Hakikisho la neno lake kwa mwana wake
is that when you are in Christ,
ni ya kwamba iwapo umo ndani mwa Kristo
you may suffer a lot,
unaweza kuteseka mno, lakini hautaangamia.
but you will not perish. The suffering of Christ
Hayo mateso ndani mwa Kristo
prepare us to manifest the glory that is ahead of us.
yanatutayarisha tudhihirishe ule utukufu ulioko mbele zetu.
How many of you know there is a glory ahead of you?
Ni nani ambaye anajua kwamba kuna utukufu mbele zetu?
There is glory ahead of you.
Kuna utukufu pale mbele zetu.
And when I say glory ahead of you,
Na ninaposema utukufu mbele zako,
I don't mean the day when you die or the day when you go to heaven.
simaanishi siku ile utakayokufa ama siku utakayoingia mbinguni.
I am not talking about the reward of eternal life.
Sisemi ile thawabu ya maisha milele.
I'm talking about the manifestation of the praises of God ahead of you in this life
Na maanisha kwamba ni ule utukufu wa sifa za Mungu zilizoko mbele zako,
that is about to be revealed
ambao iko karibu tu kudhihirishwa
in the life of men and women who have been patiently waiting,
katika maisha ya wanaume na wanawake ambao wamekuwa na subira wakimsubiri yeye, na wanajua ndani ya mioyo yao kwa hakika
and they know in their heart, surely our Lord does not lie.
Bwana wetu huwa hadanganyi.
He promised in his word in Isaiah.
Aliahidi neno hili katika kitabu cha Isaya,
But after he gave a promise,
lakini baada ya kutoa ahadi alisema maadui zako watakuwa si kitu.
he says, your enemies will be nothing. Them that are looking for your life
Wale ambao wanafuatilia maisha yako watakuwa tupu.
will be nothing. And he says, even you yourself, you will look for them.
Na anasema hata wewe mwenyewe utawatafuta, maadui zangu wako wapi?
Where are my enemies? And the Bible says you will not find them.
Na Biblia inasema hautawaona tena,
For the Lord your host has swallowed them.
kwa kuwa Bwana Mungu wako amewameza.
Now, before that happened, he will allow them to come to you so that you can follow the principles of the kingdom
Sasa kabla hayo yatendeke, atawaruhusu tu waje kwako ili ufuatilie hii injili ya ufalme,
to exercise your faith
ili ukaweze kuitia katika kazi imani yako, ili uinuke,
so you can rise up and receive the muscle of the Lord, the strength of the Lord,
upokee misuli ya Bwana na nguvu za Bwana
to handle the blessing that is ahead.
kuweza kuzitunza zile baraka zilizoko mbele zako.
And therefore he speaks in the book of Mark chapter 11.
Na hivyo ananena katika kitabu cha Marko 11, anasema katika mstari wa 23,
He says in verse 23, if thou shalt say to this mountain,
iwapo utauambia mlima huu
be thou removed, and be thou casted into the sea, and shall not doubt in your heart, but you shall believe whatsoever you say, it shall be yours.
ng'oka na ujitupe baharini, nawe hutaona mashaka yoyote, lakini utaamini moyoni mwako chochote ulichokisema basi kitatendeka na kitakuwa chako.
So it is your responsibility now
Sasa ni jukumu lako wewe sasa uangalie katika ndoa yako,
to look into your marriage. Where is my enemy coming from in this marriage?
maadui zangu huwa wanatokezea wapi katika hii ndoa?
Look into your business.
Uangalie katika biashara yako, maadui zangu wako wapi katika hii biashara?
Where is my enemy in the business? Look into your own good health.
Angalia afya yako mwenyewe,
Why am I suffering sickness always?
mbona ninateswa na huu ugonjwa kila wakati?
Why is a problem in my body?
Kuna shida gani katika mwili wangu huu?
Look around your life and see where your life is in battle.
Hebu angalia maisha yako na uangalie maisha yako yanapambania na wapi,
And use the book of Mark,
na utumie kitabu cha Marko
chapter 11.
mlango wa 11.
If you shall say to this mountain,
Iwapo utauambia mlima huu,
use your own mouth,
tumia mdomo wako wewe mwenyewe, shusha kila kitu, maadui zako wote.
bring down all of your enemies. God has promised he will stand by your word,
Bwana ameahidi atasimama na lile neno utakalolinena wewe, kwa kile unachokisema mwenyewe.
by what you say. Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
Jeremiah 17 verse 18.
Yeremia 11:17.
17, 18. 17, 18.
11:18.
Jesus is good. Let them be confounded that persecute me, but let not me be confounded.
17 mpaka 18.
Read.
Yeremia 11:17
17, 18.
inasema hivi: kwa maana
17, 18. Chapter 17, verse 18. Let them be found confounded, them that persecute me, but let not me be confounded.
na waaibike watu wanaoniudhi, lakini nisiaibike mimi.
Look at your neighbor and tell your neighbor, waaibike, lakini mimi nisiaibike.
Na waaibike.
Shout it, let them be confounded.
Paza sauti,
Mwambie mtu wacha waaibike wanaonitafuta mimi, lakini mimi nakataa kuaibika.
wacha waaibike wanaonitafuta, lakini mimi nakataa kuaibika.
Let them be dismayed, but let not me be dismayed.
Na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu.
Mwangalie mtu, mwambie maadui zako waone hofu kuu, lakini mimi nakataa kuona hofu.
Maadui zako waone hofu kuu, lakini mimi nakataa kuona hofu.
It is a word.
Ni neno.
Bring upon them the day of evil and destroy them with double destruction.